Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Mungu ametupa neema tena na kibali, basi hatuna budi kumshukuru kwa sababu anatupenda, anatuwazia mema. Na wakati huu basi tutakwenda kujifunza somo fupi sana. Ni somo la maarifa, ni somo ambalo litatujenga kutupeleka hatua nyingine. Basi twende tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo. Asante Bwana Yesu kwa ajili mwema, tunakushukuru kwa ajili ya saa na wakati utazama tunapoenda kujifunza somo hili. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji ukatufungue masikio yetu ya rohoni kuona tunajifunza na kulielewa kadri ambavyo umekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa ajili ni mwema, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Somo letu siku ya leo ni somo fupi sana linalosema kwamba muujiza mkuu. Muujiza mkuu. Kwanza kabisa tunaposema muujiza mkuu ni nini? Muujiza ni kitu ambacho mtu ametendewa hakutarajia. Na tunaposema muujiza mkuu, maana yake kama kuna mkuu, iko mengine ambayo si mikuu, ni midogo midogo. Sasa hiyo midogo midogo ni ipi? Tunapoongelea miujiza katika dunia ya sasa, sisi ni mashahidi. Watu wengi sana wanaenda maeneo ambayo kuna kitu kinaitwa miujiza. Kwa sababu gani? Mtu akiwa anaumwa, ana tatizo linamtesa, lazima atafute sehemu ambayo atapata uponyaji. Lakini kutokana na kutafuta sana uponyaji, imepelekea watu wanafuata vitu lakini hawajajifunza kwa habari ya muujiza mkuu ni nini. Basi tunaenda kujifunza, tutasoma kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 10. Samani, ni Luka sura ya 10 mstari wa 17. Luka sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru ninyi. Msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno linatuambia hivi, wanafunzi wa Yesu walikuwa wametumwa na Yesu waende wakahubiri kwa niaba yake, wakawaombee watu, wakafanya vitu ambavyo Yesu angeenda kuifanya yeye. Wakawa wanatumia jina la Yesu. Walipofika kule walikutana na vitu vya ajabu sana. Pepo ambaye anamtesa mwanadamu kwa miaka mingi, leo hii anatoka anaposikia jina la Yesu. Wakarudi na furaha ya ajabu na changamko, wanamwambia Bwana Yesu, yaani hata pepo alikuwa anatutii tulipokuwa tunatumia jina lako. Ndipo akawaambia kwamba nilimwona shetani wakati mlipokuwa mnaendelea na huduma, shetani alikuwa akikimbia, anasema alikuwa anaanguka, alianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yaani kama vile ambavyo mvua ikiwa inanyesha, radi ile ambayo unaona inashuka, ndivyo shetani kazi zake zinaangushwa katika ulimwengu wa roho. Sasa akawaambia, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na chochote ambacho mtafanya shetani hataweza kuwadhuru. Lakini akawapa angalizo kwamba msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa somo linasema muujiza mkuu. Muujiza mkuu ni upi? Kumbe pepo kutii ni kitu cha kawaida, au mtu alikuwa mnamfahamu ana magonjwa yaliyoshindikana hospitali zote, akaombewa akafunguliwa, ni muujiza sawa, lakini si muujiza mkubwa, ni wa kawaida. Yesu anasema hivi, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kumbe kama mimi jina langu likiwa limeandikwa mbinguni, maana yake nina tiketi ya kwenda mbinguni. Hata sasa hivi nikifa au parapanda ikilia leo, mbinguni ninaenda kwa sababu jina langu limeandikwa mbinguni. Sasa kama nikiwa nimepata miujiza yote ya mwilini, lakini ule muujiza mkuu ambao ni Yesu kuwa ndani yangu bado sijaupata, maana yake ni hasara. Maana yake nitakuwa nimepoteza kila kitu. Je, wewe na unapenda kitu gani? Unapenda kufuata miujiza au unapenda Yesu awe ndani yako? Kile ambacho kimeujaza moyo ndicho ambacho utakiishi au utakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kusoma tena kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Hapa kwenye Mathayo Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 33, hii sura ya 6. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba tutafute ufalme wake na haki, maana yake wokovu kwanza, kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Cha pili, haki, maana yake maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu ambayo yatatufanya sisi tuwe na sifa ya kwenda mbinguni. Alafu akasema hayo mengine yote tutazidishiwa. Je, hitaji lako ni nyumba? Hitaji lako ni mume au mke? Hitaji lako ni mtoto? Hitaji lako ni nini? Chochote mbele za Mungu kinawezekana. Ni vile ambavyo wewe unajiwekeza maisha ya kunyenyekea, maisha ya maombi, kumwomba Mungu akusaidie. Sasa kama nitapata vyote vya mwilini afu nikapata hasara ya nafsi yangu, itanisaidia nini? Maana yake nimiliki vyote duniani alafu mbingu niikose, itakuwa ni hasara. Ndiyo maana anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Maana yake muujiza mkuu tunaozungumzia hapa ni kupokea ufalme kwanza au kumpokea Yesu. Maana tunapopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo tunakuwa tumefanyika watoto wa Mungu. Na tunapoishi maisha ya matakatifu, ndiye anaendelea kutupa sifa ya kuendelea kudumu kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa, baada ya kuwa tumejua hichi kitu kwamba mtoto wa Mungu, muujiza mkubwa sana ni kufanyika mtoto wa Mungu. Muujiza mkubwa sana ni kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, ili hata siku parapanda imelia uende mbinguni. Nini cha kufanya? Usitishike na miujiza. Usitishike na miujiza. Hata ukisikia amefufuka mtu, hakuna maajabu. Hata ukisikia mtu kafanya jambo gani, hakuna kitu chochote cha ajabu, kwa sababu Yesu ametupa mamlaka na akasema hivi, mtafanya makubwa kuliko hata niliyofanya mimi. Lakini pia shetani naye anajua kuigiza miujiza. Kumbuka wakati ule wa Farao, baada ya kuwa Musa amekwenda kwa Farao na fimbo akamwonyesha, aliposema amthibitishie kwamba ameagizwa na Mungu kwa habari ya kuwachukua wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi yao. Alipotupa fimbo chini ikageuka kuwa nyoka. Farao naye akawaita wachawi wake, wakaja nao wakazitupa fimbo chini zikawa nyoka. Maana yake shetani ana uwezo wa kufanya maigizo, na anapofanya maigizo ndipo anapowachota watu ufahamu, wanaona hadi kitu fulani kinawezekana. Huyu mtu alikuja na ukimwi kapona, huyu mtu alikuja hivi na hivi kapona. Lakini hakuna cha ajabu. Kitu ambacho kinamtisha sana shetani ni pale anapojua wewe umempokea Yesu, umeachana na utawala wake, umeupokea utawala ambao utakufanya uingie mbinguni. Ndiyo maana ataanza kuletea vita kila siku, kwa sababu anajua uliyempokea ni mbabe na anajua umepokea tiketi ya kwenda mbinguni. Sasa tafakari maisha yako. Kama ulikuwa umeishi kwa kufuata miujiza, ulikuwa unafuata hivyo vitu vingine vya mwilini kutibu mwili, huu mwili hauna thamani yoyote mbele za Mungu kama Yesu hajaumiliki. Hauna thamani yoyote. Na wewe ambaye unachezea maisha unasema mimi naenda tu kuchukua miujiza na nini naondoka, haina faida yoyote, kwa sababu haya ni kwa muda tu, tutayaacha. Kwa hiyo kitu cha msingi, mpokee Yesu. Huo ndio muujiza mkuu, kwamba shetani anaogopa sana mtu ambaye ana Yesu ndani. Shetani haogopi nguo, haogopi mafuta, haogopi vitambaa, haogopi chochote. Hata hii Biblia hii, neno hili ninapolisoma na kulitumia ndilo linafanya kazi, lakini hizi karatasi shetani haziogopi. Ana uwezo wa kumtumia mtu akatumia Biblia akawapotosha watu. Kwa sababu gani? Si anakuja kama malaika wa nuru. Ukijua hii siri, hautababaishwa, hautayumbishwa na shetani hata siku moja. Ndiyo maana tukasema muujiza mkuu ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini somo hili umepokea kitu. Usiyumbishwe na miujiza, Mungu kama amepanga kuponya anakuponya tu, tena hachelewi wala hawai. Kaa kwenye kusudi la Mungu, usichoropoke ukaenda kufuata njia za shortcut. Njia za shortcut zinapelekea maisha yako kuwa mafupi, zinapelekea mwisho wako kuwa mbaya, zinapelekea mwisho wako usiende mbinguni. Yaani ni hasara, hasara, hasara. Kaa katika utakatifu, kaa katika kumsubiri Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo yote utawezaje kama hujampokea Yesu? Basi kama uko tayari kumpokea Yesu ili upate muujiza mkuu ambao ndio wa kwanza. Yesu anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Miujiza hii ni vitu vya ziada tu. Mali, utajiri ni vitu vya ziada. Cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama uko tayari, basi hapo lipo funika macho yako ili twende tukampokee Yesu kwa kuongozwa sala ya toba, na utanifuatisha haya maneno nitakayokuambia. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya somo hili. Nimetambua muujiza mkuu ni upi, nami ninaomba kuanzia leo nikupokee wewe, ukae ndani yangu, ili ya kwamba niwe na tiketi ya kufika kwako. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu na uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nikaishi maisha ya utakatifu, na kuanzia leo nifanyike kuwa mtoto wako katika jina la Yesu, amen. Amina. Basi nitakwenda kumwomba Mungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu mwema. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekubali, amekukiri wewe, amejua kwamba muujiza mkuu ni kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nami naenda kinyume na kila kazi za giza ambazo zinajaribu kumfuatilia, kumhubiri kwamba aache imani. Naenda kuzivunja na kuziharibu. Bali Bwana Yesu kazidi kumtangulia, kazidi kumfunika. Neema yako ikawe pamoja naye katika safari yake ya wokovu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Ni furaha kubwa sana mbele za Mungu anapoona watu wanaijua siri. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anahuzunika anapoona watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo baada ya kuwa umelijua somo hili, umejifunza kwa habari ya muujiza mkuu ni upi na miujiza ya ziada ziada ni ipi, basi ishi maisha ya utakatifu, mpende Mungu, utaona matokeo makubwa sana. Na sitaacha kuelekeza, nenda makanisa ambayo ni ya kiroho, wanafundisha kweli ya Mungu, hawafundishi maslahi ya mwili mwili, wanafundisha kweli, wanafundisha kwa habari ya watu kuijua safari ya kwenda mbinguni ikoje, waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Basi tumefika mwisho kabisa. Usiache kushare jumbe hizi, usiache kulike, kucomment. Kama una maswali, una kitu chochote, andika hapo chini, na tutakapokuwa tunapata nafasi kama hivi tutakuwa tunayajibu maswali. Mungu akubariki sana sana. Nikutakia wakati mwema, na nina furaha kubwa na ajabu kwa wewe ambaye umekubali kumpokea Yesu. Mungu awabariki sana sana sana. Amina. Amina.